Angalia, hii ni Kenya hapa jirani tu. Nimeona watu wanaingia na bunduki. Okay? Kama watu waliotoka jangwani. Yaani kama watu waliotoka sehemu yenye mchanga mwingi, sehemu ambayo haina majani mengi. Ni kama maeneo ya jangwani. Wanaingia, watafanya mauaji. Bali Mungu anamponya nani? Wakati huo nilikuwa naona nyumba sio nzuri sana, lakini mtu anavamiwa nyumba hiyo, wanamkata vipande vitatu, sehemu tatu tofauti. Moja ilikuwa ya mkono. Kwa ni kama kuna mazingira ya mauti mauti. Nikaona kama ni soko linawaka moto na watu wanajaribu kuzima, kadri wanavyolizima ndio kule chini kuna kimbia, ule moto ukawa unakimbia kasi. Nikashangaa hiki ni kitu gani? Bwana ananiambia yote haya ni mambo ya mauti yamewekwa kwa namna mbalimbali. Lakini nimeona mtu yuko usingizini anatokwa damu puani, na ghafla roho ya mauti ikawa inakalia kile kichwa. Yaani hiyo mazingira yote nilikuwa nayaona, nikasema Mungu wangu, this is what roho ya mauti. Bali kuna viongozi watatu wa dini wanatafutwa na roho ya mauti. Hii ni national wise. Hii ni level ya kitaifa. Level ya kitaifa. So wewe unaombaje? Jijue uko kwenye hali ipi? Uko kwenye hali ambayo mauti haiwezi kufikia? Umehifadhiwa kweli na neema ya kinabii? Mkono wa Mungu una uwezo wa kuhifadhi au ameepusha mkono? Angalia hali ulio nayo.